Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again unakutana nami Almachius Boniface Kanyasi kutoka kwenye weekend ndefu. Hapa tumekutana, malengo mahususi ni kuzungumza mambo mbalimbali yanaendelea katika uga wa kimichezo. By the way, imekuwa ni wiki nzito kwa sababu masakata bado yanaendelea kuandama Young Africans mara baada ya nyakati kadhaa. Kwanza wametoka Rwanda, hawakushiriki kwenye uchaguzi wa TFF, lakini pia Young Africans hawajampongeza rais wa TFF, na hiyo sio big deal. Big deal ni kwamba ule mchango ambao Young Africans waliotoa kwa CCM umewaibua Chadema. Licha ya kuandikia barua nzito sana, Chadema wameamua kutuma barua kwenda CAF, na barua hii iliandikwa Agosti 15 mwaka 2025 ikitokea house namba 31 Daima Street Mikocheni, sanduku la posta ni F31191 Dar es Salaam, Tanzania. Wakaweka fax pale na email ni info@chadema.or.tz, website ni www.chadema.or.tz. Na barua hii ilikuwa inaenda kwa FIFA Ethics Committee, Federation International de Football Association, FIFA Street 20, Post Office ni F844 Zurich, Uswizi, na kichwa cha habari wakisema formal complaint against Young African Sports Club for involvement in party politics in Tanzania. So iliandikwa kwa Kiingereza, lakini Chadema wameitumia FIFA barua rasmi ya malalamiko yao dhidi ya Young Africans wakihusishwa kuwa na ushiriki wa karibu na CCM. Katika barua hii iliyotoa saini na mkurugenzi wa mambo ya nje na diasporas wa chama hicho kuwa ameweka matakwa yafuatayo: Moja, uchunguzi ufanywe na FIFA kuhusu ushiriki wa Young Africans katika masuala ya kisiasa. Mbili, Yanga ikumbane na rungu mara moja kama club, lakini viongozi wake wapokea adhabu kali kulingana na taratibu za FIFA. Tatu, kusisitiza na kuzuia soka la Tanzania kushirikiana na masuala ya siasa. Chadema wako tayari wakati wowote kutoa ushahidi pale ambapo FIFA watahitaji. So hiki ndicho ambacho kimetokea mara baada ya Young Africans kuonyesha kwamba wameshiriki moja kwa moja kwenye masuala ya kisoka. Mara baada ya barua hii kupokelewa, maana yake FIFA watafanya uchunguzi na kisha watawaita Young Africans, ikionekana kuna hiyo sababu watawaoji Young Africans, na Young Africans itabidi wajitetee kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kujua wanatokaje kwenye ile eneo na kwenda katika eneo ambalo linafuata zaidi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Thank you for watching. Endelea kunifuatilia Kanyasi Digital. Bye bye.